Kwamba wakati mwingine tunaona nyumba ya Mungu iko na mahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kazi ya Mungu ina mahitaji, na tunaangalia na tunaona ni kana kwamba Mungu anakuwa na shida nyingi. Lakini siku ya leo nataka kukuambia, kila wakati tunaona kuna shida, kuna hitaji katika nyumba ya Mungu, kuna hitaji ni kwa ajili ya huduma, si kwa sababu necessarily ya nyumba ya Mungu. Mungu wanga amesha identify lile hitaji ambalo uko nalo. Haleluya! Lile hitaji ambalo niko nalo, na ndiposa kunakuwa na mahitaji, na tunapoona yale mahitaji katika nyumba ya Mungu na kuyafanyia kazi, Mungu anakutana na yale mahitaji yetu. Bwana Yesu asifiwe. Patia Bwana Yesu makofi asubuhi ya leo. Ni kwa sababu tukaelewa ya kwamba kila wakati tunaona kuna hitaji katika nyumba ya Mungu, Mungu ameona pia mahitaji yetu. Praise the Lord. Kwa hivyo mama huyu, Mungu alipokuwa anamtuma mtumishi, alikuwa ameona mama ambaye ako in a critical condition. Praise the Lord. Alikuwa ameidentify nyumba ya mjane ambayo kulikuwa hakuna kitu, na Mungu akawa ametengeza ile nafasi ya kwamba sasa anataka kumbariki yule mama, na kwa sababu ya hiyo kukarise hitaji kwanza, kukaanza kuwa na ukame. Praise the Lord. Maanake neno linatuambia kijito kikakauka. Kwa hivyo there was no supply to this servant of God. Praise the Lord. Lakini sasa kukawa pia na mama mahali yeye hajakaukiwa sana, amebakisha kidogo, angalau yeye anaweza kula kidogo siku kidogo, lakini yule mtumishi alikuwa amekaukiwa kabisa. He was a prophet but there was no supply. But because the Lord wanted to bless this woman, hallelujah, ikabidi kuwe na ukame katika ile nchi, na sasa Mungu amtume mtumishi wake kwa huyu mjane. Haleluya. Kwa hivyo Mungu wetu tunaona anapenda kuidentify mahitaji yetu kwanza, hata kabla kuwe na mahitaji katika nyumba yake. Halo, sijui ni wangapi wako na mahitaji siku ya leo? Hatuna mahitaji? Kila mtu ako, hata mimi niko na mahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tayari hayo mahitaji Mungu anayajua. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna mahitaji mengine Mungu hatakutana nayo kwa sababu tumefunga na kuomba sana. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mama kuna mahali tuliona akifunga na kuomba. Sisemi tuache kuomba, kufunga na kuomba ni kuzuri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mama huyu tunaona hata Mungu hakumuongelesha. Aliongelesha nani? Mtumishi wa Mungu, na akamtuma. Na mama huyu alipoambiwa na mtumishi wa Mungu, na mtumishi wa Mungu akamwambia usiogope. Ni kumaanisha kile kinafanya tusitoe. Jambo la kwanza, kuna uoga. Halo, wangapi huwa wanaogopa kutoa? Ni hamuogopi kutoa? Mimi saa ingine naweza ogopa kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Maanake sasa nione hii ndio niko nayo imebaki, na sasa hapa kumetokea hitaji. Haleluya. Kwa hivyo wakati mwingine uoga unasababisha watu wasitoe. Praise the Lord. Na tukiangalia uoga ni kwa njia nyingi. Praise the Lord. Kuna wale wanaogopa pengine mimi naweza toa na hii pesa ikose, ama hii kitu nimetoa ikose kufanya ile kazi ambayo ndio nilikuwa natolea. Praise the Lord. Kuna mwingine anaogopa kutoa ni kwa sababu kale ako nako ndio hapo kamebakia, ana nyingi. Sasa anaogopa nikitoa hii, kama hiyo kesi ilikuwa ya huyo mama. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza kuwa alikuwa anaogopa sasa kale kauka nikitoa na hatuna kengine, na hapo ndio tulikuwa tukule, angalau hata tukae siku mbili tatu. Sasa siku zetu za kukufa zitakaribia. Praise the Lord. Kwa hivyo kuogopa ni kwingi. Haleluya. Kwa hivyo tunaona mama huyu akawa na uoga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo na sisi hivyo hivyo tunafaa tuondoe uoga katika maisha yetu. Haleluya.
Ambia mwenzako ondoa uoga. Bwana Yesu asifiwe. Nikiwapea ushuhuda mmoja, kuna siku nilikuwa kwa stage kama hiyo ya huyo mama. Bwana Yesu asifiwe. Nikiwa tu kijana, ndio nimeanza maisha, ndio nimekuja Mombasa, nimepata kazi kibarua, kibarua ni ya shida. Bwana Yesu asifiwe. Na nikawa nang'ang'ana na maisha. Na niko na nyumba yangu hapo pia, nyumba inahitaji nilipe. Bwana Yesu asifiwe. Na sina mtu nitapigia simu nimwambie mimi nitumie pesa, sina. Bwana Yesu asifiwe. Na niko town. Na nikaenda kanisani. Na nilipoenda kanisani hiyo siku tulikuwa tunaenda kutembelea mayatima kwa children's home. Bwana Yesu asifiwe. Na nikiwa pale mimi nilikuwa na 200 hiyo siku peke yake. Na hiyo nyumba yangu nimetoka hakuna mafuta taa. Bwana Yesu asifiwe. Sina tishu, sina sabuni ya kuoga, sina sukari, nilikuwa sina chochote. Lakini hapo niko na mia ngapi? Niko na mia ngapi? 200. Na nimeenda kanisani na nimesikia kuna toleo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikiwa katika hiyo hali, nasikia tunaenda children's home, na sasa watu watoe pesa kwa ajili ya kununulia wale watoto chakula ndio tuweze kwenda nayo kule. Bwana Yesu asifiwe. Nikiwa katika hiyo hali, nikakumbuka mimi niko na mia ngapi? 200. Na hii 200 hainisaidii. Kwani hiyo itanisaidia nini? Maanake sina unga, sina mafuta, sina sukari, sina sabuni, hata maji kununua si pesa. Nikaona hii hainisaidii. Nikasikia nimeimizika ndani yangu kutoa. Tunaongea kuhusu power of giving, nguvu iliyopo wakati tunamtolea Bwana. Bwana Yesu asifiwe. So nikawa katika hiyo hali. Nikasema hii 200 mimi nisaidie. Kwa hivyo mimi nitaitoa hapa kanisani iende huko ikasaidia hao mayatima. Bwana Yesu asifiwe. So nikaitoa. Nilipotoa nilibaki na uoga. Hata saa ile natoa, unaona ile hiyo uoga bado nilikuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa naogopa, lakini kwa hivyo nikaitoa. Nilipoitoa bado uoga haukuishia hapo, nikaendelea kuogopa. Sasa nimetoa ile 200 nilikuwa nayo, itakuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Hata mawazo mengine ikaanza kunikujia. Sasa hizi ningenunua angalau unga na mafuta taa, hata kama utapikanga uji peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hivyo hivyo nikaendelea kujiconsole. Praise the Lord. Sasa tukatoka tukamaliza, tukaitwa wale ambao wanapangia kile kinaenda kununuliwa. Unfortunately, unajua ukisacrifice Mungu huwa anaona. Bwana Yesu asifiwe. Ukiitwa wale wa kukaa kupangia, nikasikia pia mimi nimeitwa na sikuwa kiongozi. Bwana Yesu asifiwe. Tulipomaliza kupangia, tukiambiwa wale wa kwenda supermarket wakanunue, tena mimi nikawekwa kwa hiyo group. Praise the Lord. Tukaenda tukafanya shopping, tukafika kule, tukakuwa kule na watoto. Saa ya kwenda nyumbani ikafika, na ni saa ngapi? Saa 9. Najua kwangu sikuacha kitu. Bwana Yesu asifiwe. Tukaanza safari ya kurudi nyumbani. Tukaenda sasa njiani, hata siongei na wenzangu, uoga ushanijaa. Sasa nafikiria mimi leo nitakula nini, nitalala aje? Bwana Yesu asifiwe. Nikawa naona sasa ninalala njaa. Bwana Yesu asifiwe. Tukaendelea kuenda tu. Tulipokuwa tunaenda, kuna mama tulikuwa tunafanya kazi na yeye, alikuwa ameokoka pia, tulikuwa tunaenda kanisa moja JCC. Sasa ile tunapita, hata nilikuwa sijui kama anaishi wapi. Kumbe hiyo ndio mtaa yake. Sasa ile napita, nikasikia Rosalia. Nikiangalia naona ni huyo mama. Akaniambia, nikamuuliza kwani mnaishi hapa? Karibu karibu. Bwana Yesu asifiwe. Ile kuingia nikapata wanakula lunch ya kuchelewa. Lunch ile inakuanga ya saa 10. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema sasa, nikaanza kujiconsole. Nikasema sasa angalau nimepata lunch. Haleluya. Nilipoambiwa karibu, mimi nikakula kabisa lunch na sasa nikakula nikashiba.
Saba.
Hata ukikaribishwa na hukuacha kitu ni muujiza. Wewe kula.
Ushibe. Ukiambiwa ongeza, usiseme ah, nimeshiba na unajua hata una saba. Wewe ongeza, si Mungu amefungua mlango. Praise the Lord.
Amen.
Nikaongeza mimi nikakula nikashiba vizuri. Nikajua sasa huu tayari ni muujiza namba 1. Si nishakula lunch na supper. Mambo ya kesho yatajua yenyewe. Ah, sasa ile nataka kuaga sasa, nimeshiba sasa, angalau nimepunguza stress nikapumzike. Sasa ile nataka kuaga, akaniambia hata ngoja kidogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaingia ndani, akakuja na shopping, akanipatia 200. Akaniambia hii enda ukanunue nini? Mboga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikifika kwa nyumba nikifungua ile mfuko, najua sasa singeangalia pale. Kufika kwa nyumba kuangalia mfuko, ndani kuna sukari, ndani kuna chumvi, ndani kuna sabuni mpaka tishu. Bwana Yesu asifiwe. Na unga, na nimepewa pesa. Pigia Bwana Yesu makofi. Tuna